Hallelujah. Anajua ningeuliza Pastor Lawrence angeniambia a true and a successful believer is the one that wins souls. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Unajua kila mtu ako na version yake. Everybody have his own version. Nimewauliza last time, there are those who are not here. Na sijui kama wewe nilikuuliza, nipata nafasi ya kuuliza. Bwana asifiwe sana. Lakini napata kuna kadhaa sikupata nafasi ya kuwauliza. Who is a true and a successful believer? Nataka kusikia version ya Mzee Njuguna. Kikuja ulipata tumeshauliza hiyo swali ama ulijibu? Nilikuuliza hiyo swali? Sidhani nilikuuliza. So nauliza swali, ni nani ambaye ni Mkristo wa kweli na ambaye amefanya nini? Amesucceed na Kiswahili? Amefaulu. Basi yule ambaye ni Mkristo ambaye amefaulu na yule ambaye ni Mkristo wa kweli ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio swali, hiyo ndio topic. So tukaangalia mambo kadhaa. Kuna wale ambao walijibu, wale ambao hawakukuwa hapa ni Mzee Njuguna, tuko na Blessed, tuko na Emmanuel, hawakukuwa hapa. Hebu wapatiwe mic, wapatiwe kipaza sauti. Sam, wachukulie kipaza sauti, uniambie kulingana na wewe, who is this true and a successful believer? Bwana Yesu asifiwe. According to you, who is a true and a successful believer? Asante. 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 Kama hauna jibu ni okay. Lakini kama uko na jibu tafadhali, asante.
Bwana asifiwe. Yule anatambua njia ya msalaba na kuamini kwamba Kristo alikufa kwa dhambi zake na kufufuka.
Asante. Ni hayo tu.
Ndiyo.
Yule ambaye anatambua njia ya msalaba na yule ambaye anaamini ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili yake. Asante sana mzee. Tupigie mzee makofi mazuri. Asante. Emmanuel, uko na jambo? Emmanuel ni mtu wa neno, hawezi kosa jambo. Hebu niambie, who is this true and a successful believer? Ukisummarize, usiweke sentence kubwa, ukisummarize unaweza msummarize useme this is a true and a successful believer.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Ninajibu kwa Kiswahili ama kwa kinini?
Ajibu tu na any language yenye unaelewa vizuri, yenye unaweza jiexpress nayo.
For me, a successful believer is one who sustains a posture in the Spirit that allows the Holy Spirit to find expression in them as he so wills. So he's led by the Spirit of God in every aspect and in every area of his life. The Holy Spirit finding expression in them.
Thank you so much. Tumpigie makofi mazuri. Nilisema majibu ni mingi. Bwana asifiwe sana. Na kila mtu jibu yako iko sawa. Are we together? Are we together? Yes, na tukaanza hiyo siku, tukaanza na tukaangalia 3 points. Na one, tukasema ya kwamba a true and a successful believer must have a superior level of belief that guides them. Bwana asifiwe sana. Ni lazima akuwe na kiwango cha kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni, ninaanza na kuamini kwa sababu hata wewe kukua hapa ni juu unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haungekuwa hapa kama uamini ya kwamba neno la Mungu ni muhimu, haungekuwa hapa. Kama sio Yesu uliamini ukampokea akakuja ndani ya moyo wako, haungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. It all starts by believing. Are we together?
Inaanza na kuamini. Ukishaamini basi hizo vitu zingine tunaweza kuendelea. Na tukaangalia hapo tukasema kwa hii point ya kwamba lazima akuwe na a certain level of belief that guides them. Tukasema one of the level, tukaangalia levels of belief. One, believe, he must believe in the lordship of Christ. And we were able to expound on that. We are not going to do that today. Number two, tukasema they must believe in the finished work of Christ. Hallelujah. They must believe in the finished work of Christ. Wacha niwaambie hizi 2 points mbili. When we expound them, we can preach them even for 3 months. Bwana Yesu asifiwe. On a daily basis, the Lordship of Christ and the finished work of the cross. Yani hii you can expound them for many. Yani unaweza toa sermons mingi sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ya tatu, we are not going to do that because we did that. Ya tatu kasema they must believe in the dignity of human life. You know, there are people that they do not believe in the dignity of human life. Praise the name of the Lord. They think they are useless. They think they cannot amount to be anything. Hallelujah. Do you know the dignity of human life according to God? Okay. Tuliangalia the book of, tukaangalia the book of Genesis chapter 1 verse 26 to 27. According to God, the dignity of human life ni hiyo the book of Genesis chapter 1 verse 26. Bwana Yesu asifiwe. It is not what other people in. According to God, the dignity of human, when you measure your standard, measure your standard according to God's purpose to man. Bwana Yesu asifiwe. Usi don't measure your standard according to what vile mwalimu wako alikuita ukiwa nini, ukiwa primary ama secondary. Don't measure yourself with that. Measure yourself according to what God have said you are. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakuwa tunaendelea now number 4. Tutakuwa tunaendelea number 4. Praise the name of the Lord. Now we want to enter in number 4. The levels of belief. Number 4 is believe that you are responsible in your walk, in your walking in victory. You are responsible in your walking in victory. Bwana Yesu asifiwe. How many people are even right now, they are angry with God, they are blaming God. Many. Si ni wengi? Si ni wengi? Some are blaming pastors. Some are blaming servants of God. Some are blaming a certain leader. Praise the name of the Lord. Hallelujah. They don't want to be responsible for their own life. They don't want to be responsible for their own victory. They think for them not to succeed, it was because of somebody. Lakini niko hapa leo nawaambia, you see, and God forbid, if you fail in life, not even the devil that you are supposed to blame. Do you know why you are not even supposed to be? The devil might be responsible in bringing downfall in your life. Lakini you have been given power over him. Bwana Yesu asifiwe. So not even the devil. Hata ukisimama, the day you will stand before our Lord Jesus, hivi ujaribu kutaja shetani, atajiuliza ni nini wewe unamtajia. Ati si kufanya hivi kwa sababu shetani alijaribu akaweka vikwazo nikashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Atakuangalia hivi ashindwe, what are you saying? I am going to show you this by scriptures.
Msema kweli ni nani? Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. When I'm telling you here, you are responsible for you walking in victory in this life. Believe me, through the scriptures. Let us look at our Bible in the book of 1 John. 1 John chapter 5 and verse number 4. 1 John chapter 5 and verse number 4. You are responsible for working on your own destiny. Bwana asifiwe sana. 1 John chapter 5 verse 4. Asante. The Bible says, the book of 1 John chapter 5 verse 4. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Bwana Yesu asifiwe. Whatever is born of God overcomes what? Overcomes the world. If you are born of God, if you are a son of God, you are supposed to overcome the world. You cannot blame God. Praise the name of the Lord. Ukishindwa ama kama in any area of your life, you will not make it. Either in the business, either in the ministry, in your career. Bwana asifiwe sana. In your life, ukuwe ya kwamba you are going to live, maybe upate ya kwamba somebody have lived a short life. You cannot blame God. God have given you everything that you need. That is what we were saying on Sunday in the book of Ephesians chapter 1 verse 3. Bwana Yesu asifiwe. He have given us all blessings. Yaani Mungu anakuambia hii story mimi nishaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitaka kuishi katika maisha ya ushindi, ishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuprovoke kitu ifanyike katika maisha yako, ukitaka mabadiliko katika maisha yako, unaweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. But I want you to know this, that you are responsible. How you are going to live in this world, you are responsible. How you are going to serve the Lord and whatever He has put for you, you are responsible. Bwana Yesu asifiwe. God is not responsible. Shetani ataweka vikwazo, anaweza hata kukuzuia, lakini when you stand before God, the devil is not responsible. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yesu alipoenda msalabani, he gave us power over demons and the devil himself. Hallelujah. The devil, Bible inasema, he's under our feet. So what does that mean? That even the devil is not supposed to stand before us as a barrier. Hallelujah. We are here, all of us, to learn. And I pray that you may open your heart to learn. Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako ujifunze leo. Na ujue ya kwamba chochote you are not doing right from today, don't blame God. Bwana asifiwe sana. Whatever is needed to receive wisdom is there. Whatever is needed to receive power is there. Hallelujah. Whatever is needed for you to receive knowledge, skills is there. Are we together? Lakini, how many people are ready to go and acquire, receive it? How many are ready to follow the principles and the rules that are supposed to be followed for you to receive wisdom? How many are ready to follow the rules and the principles for you to receive power? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Not many. So najaribu kusema ya kwamba life yako, another step, ukitaka kabisa kusucceed, lazima uamini ya kwamba mimi kama Michael, I am responsible for my life. I am responsible for my destiny. The decisions that I make inamaanisha ya kwamba mimi ndio nimefanya hiyo decision. Hallelujah.
The consequences and the repercussions that will come with it, I am responsible. The victory that I'm going to receive after making this decision, I am responsible. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba kutoka siku ya leo uamini ya kwamba na ujue ya kwamba, uamini ya kwamba you are responsible in your walking in victory. Victory is there. Hallelujah. Hallelujah. Ushindi uko, lakini uamini ya kwamba mimi ndio responsible kwa maisha yangu. Vile utaolewa, you are responsible. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yule mtu ambaye utaoa, you are responsible. Yule ambaye atakuoa, you are responsible. Praise the name of the Lord. How you are doing that business, you are responsible. How you are doing the ministry, you are responsible. Amen. Tuangalie katika verse ingine in the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Inasema, He has made everything beautiful in its time. Also, he has put eternity in their hearts. Hallelujah. Wacha tusimamie hapo. He has put eternity in their hearts. Do you know eternity have been put in your heart? Hallelujah. Wewe ni mtu ambaye umilele umewekwa ndani ya moyo wako. Umilele, Mzee Kinyanjui, umilele umewekwa ndani ya moyo wako. Wewe ni chemichemi ya umilele. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuleta maisha, unaweza kuongoza na kuleta wengi katika hii maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Inasema ya kwamba we possess an innate knowledge that there is something more to life than what we can see and experience in the here and now. Tuna kitu ambacho iko ndani yetu. You possess knowledge. Bwana Yesu asifiwe. There is something more to this life ya hapa duniani. Kuna kitu inakwambianga tu. By the way, even at the time you are not born again, even wale ambao hawajaokoka, there is something that is telling them, this life that I'm living, hii si. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. They have tried to convince themselves, lakini wanajua tu kuna kitu tu. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo tu. Kuna jambo. There are times that you do ministry na unajisikia ya kwamba I feel that I'm not giving enough. This is not the much I can give. Hallelujah. This is not what I can give as Mike. I can give more. What is my problem? And when you sit down, you think about it. Unajua ya kwamba kweli hapa na hapa na hapa ninafaa nibadilishe. The book of Ephesians chapter 3 verse 20 pia tuangalie hapo. This verse, when I was thinking about this point, this verse popped up in my heart because we were talking about it on Sunday. Bwana asifiwe. Tulikuwa kuna mahali tunaendanga kuchambua neno on Sunday. Tukitoka hapa kwa ibada tunaenda tunaanza kuchambua neno. Bwana asifiwe sana. Na tulikuwa tunachambua hii verse, na mtu akasema kwamba hii verse imefanya watu wengi sana wamchukie Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengine wanashindwa hii exceedingly abundantly iko wapi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nimemtumikia Mungu, nimegoja hii exceedingly abundantly iko wapi? Hallelujah. I have prayed nikasema I want this abundant exceeding, iko wapi? Lakini tukagundua watu wengi wanasomanga hapo juu exceeding abundant, hawasomangi hiyo part B. Bwana asifiwe sana. So hebu tusome hiyo verse inasema aje? Inasema Ephesians chapter 3 verse 20.
Inasema, now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Sasa nataka msikie part B vile inasema, according to the power that works in us. It is according to the power that works in your inside. If there is no any power in your inside, you will wait for that exceeding and abundant. Miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kukuwe na nguvu zinafanya kazi ndani yako. Nguvu za Mungu kama hazifanyi kazi ndani yako, you will not command wealth. You will not command finances. You will not walk in power. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You will not see miracles in your life. It is according to the power that works in your inside. How is that power working in your inside? Because you have developed a character of God. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na Mungu, unatembea na njia za Mungu, basi hiyo nguvu inaanza kufanya kazi ndani yako. Nayo hiyo nguvu ina provoke, Bwana asifiwe sana, exceeding and abundant inakuja katika maisha yako. Sasa umeona I am responsible. Umeona I am responsible. Are you now responsible? You are responsible for your own destiny. It is according to the power that works in your inside. Hallelujah. Kama hiyo nguvu ya Yesu haifanyi, haifanyi. Hata tujaribu aje, haifanyi. Hallelujah. Na kama inafanya, hakuna mtu anaweza kuisimamisha. Praise the name of the Lord. Unanielewa wapendwa? Kama nguvu za Mungu zinafanya ndani yako, hata nani ajaribu kusimamisha, hawawezi simamisha. Praise the name of the Lord. The power that works in your inside commands favor, commands the hand of God upon your life, command miracles in your life. Praise the name of the Lord. The power of God in your inside commands influence. Praise the name of the Lord. Lazima ukubali nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. It is according to the power that works in your inside. If there is no power that is working in your inside, my brother, my sister, ninakuhurumia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I pray you may allow that power to work from tonight. You may give yourself as a living sacrifice to God and allow that power to work in your life. Hallelujah. And then you will see the exceeding and abundant. Hiyo point ya nne tumemaliza. Let us go to the next point. The next point, the next level of believing. Believe in dependency on God. You must believe in dependency on God. I've come to realize kuna levels za dependency. Kuna mtu ambaye who depend on God 100%. Kuna yule Mkristo ambaye anaweza tu hata ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo hayuko hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo hayuko, huyo wa 10% hayuko hapa. Bwana asifiwe. Lakini there is a Christian who depend on God 10%. Unajua 10% kusema nini? Wakati imeshindikana kabisa, anaona hawezi, hakuna anko anaweza kumsaidia, mzazi wake hawezi msaidia, marafiki zake hawezi msaidia. Hiyo ndio wakati atakuja hapa apige magoti, Mungu nisaidie. Haleluya. Hiyo ni number 10. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni 10% ya dependency. Praise the name of the Lord. Anaamini, yani anaamini Mungu anaweza kumsaidia kiwango hicho. Many people don't want to depend on God, especially if they are able to do it.
Haleluya. Ama kama ana feel maso zangu ama wisdom yangu ama experience yangu imetosha, hataki kuuliza Mungu direction. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unataka kukuwa Mkristo ambaye amefaulu, Mkristo ambaye ni wa kweli, he depends on God 100%. Hallelujah. I pray in the name of Jesus. May God raise amongst us here people that are going to depend on God 100%. Show me a person who depends on God 100% and I will show you that the success of that person. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu anaweza kuingia mahali popote. A person that depends on God 100%. The Bible says in the book of Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10. Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Sikia verse 10 vile inasema. Unajua si tunajua hiyo verse 9. Verse 10 inasema, I the Lord search the heart, I test the mind. Try me. Sorry. Test the mind. I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. A true and a successful Christian, he must depend on God 100%. Biblia inatuambia ya kwamba that you cannot trust your heart. Your heart is deceitful. Hallelujah. Your mind is deceitful. You cannot trust it. You need God in your life before you make any decision. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji Mungu katika maisha. Unahitaji directions za Mungu. Ukifanya uamuzi tu katika maisha yako, hata wewe utakuwa unaona vile utakuwa una fail. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. How many have failed in your life when you made a decision by yourself? Bwana Yesu asifiwe. How many? Bwana asifiwe sana. Like all of us here, we have failed at one point in our lives. Na ukakumbuka, I could have sought God, angeniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Katika pia Psalms 139 verse 23 to 24 inasema, search me, O God, and know my heart. Try me and know my anxieties. Unasikia huyu vile anasema, search me, O God, and know my heart. Try me and know my anxieties. Hallelujah. Kuna wakati utafanya vitu juu ya uoga. That's why wakati David anasema unijaribu uangalie moyo wangu and know my anxieties, kwa sababu kuna decisions that are made as a result of being afraid, of fear. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni product, unaangalia kabisa unasema hii ni product ya uoga. Kama sikukuwa katika uoga hiyo wakati, singefanya hii decision. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya uoga nilifanya hii decision. Ni nataka tufike hapo na tuweze kupata nafasi kidogo ya kuombea evangelism. Huyu mtumishi wa Mungu, hii mwezi ambayo imeisha, amemaliza mwezi moja akiwa amekaa mbele za Bwana. Haleluya. Unajua si jambo la kuficha, ni jambo alituambia na akasema ya kwamba tumsaidie, tuchukue siku moja, siku moja tu kwa wiki, kila mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru jana Wanakwaya wamejitoa sana. Yesterday wanakwaya wanakujanga and they are faithful in fasting, na wanakuja tunamaliza pamoja, alafu wanaingia kwa practice yao. Bwana asifiwe sana. I don't know if you have been faithful, kama ile siku ulichukua umekuwa ukifanya hivi, lakini niliona ni vizuri juu tuko katika hiyo kipindi cha kuomba, tunampatia na tunakuwa na nafasi ya kuombea evangelism kama dakika 10 kwa Bible study kabla tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo. Are we going to do that? So nitawashare na nyinyi point ya mwisho hii, sitasema mengi. Nitaizungumzia sana next time wakati tukikuja. Ya mwisho ni believe in the power of laws and principles. Hallelujah. Laws and principles. Hata hapa it is the power of laws and principles ambayo imefanya tukue hapa. Bwana Yesu asifiwe. You must believe in the power. There is a lot of power wakati kumewekwa laws and principles za kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi, Romans chapter 4 verse 21, and being fully convinced that what he had promised he was also able to perform. Hii ni Romans chapter 4 verse 21. Romans chapter 4 verse 21. Paul was speaking about Abraham in Romans chapter 4. Na anasema ya kwamba Abraham waited upon the Lord, and in the midst of waiting upon the Lord, anasema ya kwamba he believed. Hallelujah. And being fully convinced that what he had promised, he was able to perform it. Aligoja mtoto akiamini ya kwamba kenye Mungu alisema, he is able to perform it. He believed in the laws of God. Hallelujah. He believed in the principles of God. Juu Mungu already alikuwa amempromise. Hallelujah. It was also already a law in the spirit. Already Mungu akisema kitu, God cannot undo his words. Bwana Yesu asifiwe. So kile ambacho iliachwa kwa Abraham ni kuamini. Hata ikikaa miaka 20, amini. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu alisema atatenda. So kile ambacho iliachwa kwa Abraham ni kuamini. Tutaangalia pia Romans chapter 3 verse 3. Inasema ya kwamba true, some of them were unfaithful, but just because they broke their promises, does that mean God will break his promises? Hii nayo Romans chapter 3 verse 3 is speaking about Israelites. Bwana asifiwe sana. They broke the law of God. Nasikia Mungu anasema ya kwamba because wao walivunja maagano yao na Mungu, Mungu hakuvunja maagano yake na wao. Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi wana wa Israeli walimkosea Mungu? Haleluya. Haleluya. Ni mara ngapi walimkosea Mungu, lakini bile aliwaambia ninawatoa katika nchi hii na wapeleka katika nchi nyingine. God fulfilled those words. Let me show you how he fulfilled those words. Joshua chapter 21. Joshua chapter 21 verse 43 to 45. Inasema hivi, so the Lord gave to Israel all the land of which he had sworn to give to their fathers, and they took possession of it and dwelt in it. Verse 44. The Lord gave them rest all around. Hallelujah. May the Lord give you rest all around in Jesus' name. Praise the name of the Lord. May the Lord give you rest all around in Jesus' name. Hallelujah.
Bible inasema the Lord gave them rest all around according to all that he had sworn to their fathers, and not a man of all their enemies stood against them. The Lord delivered all their enemies into their hands. Verse 45. Not a word failed of any good thing which the Lord had spoken to the house of Israel. Not even one word that failed. Bwana Yesu asifiwe. God will never fail. Hallelujah. The scripture says, let God be true and every man a liar. Bwana asifiwe sana. Let God be true. God will never lie. Mungu hataidanganya. Bwana asifiwe sana. Kila kitu aliwaahidi, walifanya mambo, wakamkosea Mungu, wakaweka chuki, wakafanya nini, lakini bado Mungu aliwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukuje tusimame sisi wote kwa miguu yetu, kuje hapa mbele. Tutafanya hiyo maombi kwa dakika kidogo, ama tusimame tu hapo kidogo, tusimame tu hapo kidogo, tusimame kwa miguu yetu, alafu tutakuja tuombe. Ningetaka tuombe ya kwamba Bwana atupatie hii mzigo ya uinjilisti. Bwana aweze kuleta uvuvio katika kanisa yetu. Bwana asifiwe sana. La kwanza tumesema Bwana atupatie mzigo ya uinjilisti, alafu Bwana alete revival. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Hatutakuwa na mambo mengi kwa sababu ya masaa. Chukua tu hii nafasi, enda mbele za Bwana kwa dakika kama 5 tuombe, alafu tutakuja tumalize hapa. Just go before the Lord. Pray for God to give you a burden to win souls. Just go before the Lord. Inua tu kinywa chako, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, nipatie mzigo wa uinjilisti, nipatie mzigo wa kuleta watu katika ufalme wako. Bwana, tunapoombea watu waone Mungu, wahisi nguvu za Mungu, wahisi uwezo wa Mungu, wahisi neema, waone neema ya Mungu katika maisha yao. Watakapookoka, Bwana, isikuwe tu wameokoka tu, lakini waone mabadiliko katika wokovu wao. Waone Bwana umeingia katika maisha yao, ukaleta mabadiliko, ukavunja nila, ukavunja nila za dhambi, ukavunja nila za addictions, ukavunja nila za familia, ukavunja nila katika maisha yao. Bwana, tunaomba isikuwe tu ni wokovu tu tunawaombea, pia tungetaka Baba kuleta ukombozi katika maisha yao. Utusaidie Bwana, utusaidie Bwana. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Anaweza kukusaidia, anaweza kupatia uwezo. Hata kama haujaizungumzia mtu, haujaihubiria mtu, unaogopa, anaweza kupatia nguvu. Mwambie Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu, nilete watu katika ufalme wako katika jina la Yesu. Niwezeshe kwa neema zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa baraka zako, kwa jina la Yesu. Tunahitaji Bwana ukaweze kutusaidia. Anza kuombea revival, anza kuombea revival kanisani, hapa kanisa kwetu. Anza kuombea revival that even what happened on Sunday, it is going to happen even more. Ile ambayo ilitendeka on Sunday in our third service, it will happen even more and more and more. Pray for revival. Pray for revival here in the name of Jesus. Tunaomba Bwana, let a revival, let a revival, let a revival. Tumekuwa tukikuomba Baba, tunakuomba tena. Tunaitisha Bwana revival kanisani hapa kwetu. Baba, tunaomba revival kwa vijana, revival kwa wazee, revival kwa wamama, revival kwa watoto, kwa jina la Yesu. We breaking of glory, any barrier That is hindering your spirit not to move, we rise against it. We command it by the power of God that it doesn't have any power. Tunaitisha revival, tunaomba revival, tunaomba revival katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Namkaribisha mtumishi kuja tumaliza kwa maombi. Asante, thank you Jesus. Tunaweza kuja hapa mbele tushikane mkono, tukuje tu hapa mbele tushikane mkono.